Wako vijana wengi katika mikoa hii ya kaskazini, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara, ambao hata utaratibu gani ungetokea hawana uwezo na hawatakuja kupata hata ekari moja ya kumiliki ardhi na kufanya shughuli ya kilimo. Nimeelekeza viongozi wa mikoa hii, moja ya kazi yangu mimi ni resettlement. Kama wako vijana wengine ambao wako tayari kutumia nguvu zao kutekeleza kauli mbiu ya Rais Magufuli ya hapa kazi tu, wako tayari niwapeleke Katavi, Sumbawanga, Morogoro, Muheza, nikawape ardhi ya kulima. Niko tayari kufanya jambo hili. Niko tayari kuwasaidia kutekeleza kauli mbiu ya Rais Magufuli ya hapa kazi tu kwa hawa vijana wote wanaopungapunga mikono barabarani bila kazi, kuwatafutia ardhi wakalime, wahame kabisa huku waende kule wakaanzishe vijiji vyao vipya huko mahali pengine. Sasa huu utaratibu utafanywa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Mimi nitawaonyesha maeneo ya kwenda. Wazazi wenu watawachangia nauli, mtafika huko, mtakuja na mablanketi yenu na sufuria yenu, lakini tutawafanyia utaratibu wa kuwapeni ardhi katika mikoa mingine. Lakini kama mnafikiri ni wakati wenu nyinyi watu wazima kumiliki miji miwili, haiwezekani. Mkitoka huku mmeshatoka, sio kwamba umemiliki huku alafu ukamilikishwa na wale waliomilikishwa kanda hii ya kaskazini. Hatutawapa ardhi mahali pengine, tutawachukua tu wale vijana ambao hawana ardhi popote, na kamati za ulinzi na usalama za wilaya zinazohusika watathibitisha kwamba vijana hawa hawajawahi kumilikishwa na hawana fursa ya kumilikishwa ardhi katika mikoa wanayotoka. Tutawapa ardhi mahali pengine, wataendeleza makazi maeneo mengine, kwa sababu nchi hii haina mipaka na haina ubaguzi. Mtu anaweza kutoka Kilimanjaro akaishi Sumbawanga na Wasumbawanga anaweza akaishi Arumeru. Kwa hiyo hiyo ni fursa vile vile nimewapa. Mimi najua hata tungefuta ardhi yote inawezekana isiwatosheleze vijana wa Arumeru. Kwa hiyo fursa hiyo iko. Mimi ndio waziri wa makazi, nipo tayari kuwatafutieni makazi vijana nyinyi wa Arumeru mtakaokosa makazi katika maeneo haya. Hapana sababu ya kuchukia serikali yenu. Serikali yenu inatawala ardhi kubwa. Tuambieni, tutawapeni makazi katika mikoa mingine. Tunayo ardhi ya kutosha. Tumeelewana? Ardhi yote ya Tanzania ni ardhi ya rais. Rais anaweza akaelekeza tukatenga ardhi mahali popote, hata kama ni ardhi ya serikali, tukawapeleka tukaanzisha maisha yenu kule na mkatekeleza kauli mbiu ya hapa kazi tu. Tunaelewana Arumeru? Kwa hiyo fursa nyingine iko. Yatafutwa mashamba yasiyoendeleza, lakini yanaweza yasitosheleze, lakini iko fursa nyingine ya kuwapeleka maeneo mengine ili mkafanye kazi, mjitegemee, hela iingie mfukoni. Hela haitaingia mfukoni bila kuvuja jasho, na mtaji pekee unaweza kufanya ukavuja jasho na ukapata hela ni kilimo. Kwa hiyo serikali yenu iko tayari kupitia wizara yangu kuwatafutia ardhi, na nyingi tu Mheshimiwa Rais ameshafuta. Ziko Kibaha, ziko Mkuranga, ziko Bagamoyo, ziko Kisarawe, ziko Bukoba, ziko sijui Katavi huko Sumbawanga, ziko Mbeya, ziko Morogoro, kila mahali. Hatuwezi kushindwa kuwapa kazi na ajira ya kilimo vijana wetu wa Tanzania. Tutawapeni. Kwa hiyo kazi kwenu wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, mikoa hii mitatu. Nimetoa ofa kwa mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro kwa kuanzia. Lakini nyinyi najua mko tayari kuhama peke yenu na wake zenu au wanawake na waume zenu. Kama mko tayari, mimi nitawapeleka mahali. Alafu mtakuwa mnakuja huko Arumeru kwa bibi zenu na baba zenu kwenye Christmas. Kula wali tu, lakini mna miji yenu huko Morogoro. Tanzania ni moja. Sio lazima umezaliwa hapa lazima uishi Arumeru maisha yote. Hilo nalo tutalifanya ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaye fursa ya uzalishaji kwa ajili yake mwenyewe, lakini kwa ajili ya taifa. Ukizalisha wewe utatusaidia kutunza familia yako, utasomesha watoto wako, lakini pengine kuna ziada utalipa na kodi. Na ile ardhi, kwa sababu tutakumilikisha kwa hati, utakuwa na uwezo wa kulipia kodi ya ardhi kila mwaka.
Na tumefanya utaratibu katika miaka 10 ijayo tunataka ardhi yote ya Tanzania ipangwe, ipimwe ili kila mtu mwenye ardhi yake awe na hati anamiliki, ili kupunguza migogoro.